A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji. Katika taarifa yetu ya leo tutazungumzia juu ya kile kilichotangazwa na jeshi la Israel ya kwamba imewaua Wafalastini 140 na hali kadhalika Wafalestina wengine 90. Mashambulizi ya Israel huko Gaza yamejikita katika hospitali kubwa zaidi katika ukanda wa Gaza inayoitwa Al-Shifa, ambapo mamia ya watu wameuawa huku juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano hayo zikiendelea bila mafanikio. Picha zilizowekwa katika mitandao zinawaonyesha baadhi ya Wafalestina wakiwa wamesimama katika vifusi baada ya mashambulizi ya jeshi katili la Israel iliyosababisha vifo vya ndugu na jamaa zao kwenye hospitali ya Al-Shifa katika ukanda wa Gaza. Ofisi kuu ya takwimu ya Falastini inasema Wapalestina wengi zaidi wameuliwa katika migogoro unaoendelea hivi sasa ambapo ulianza Oktoba 7 mwaka 2023. Ni idadi kubwa zaidi kupata kuuliwa kuliko mwaka mwingine wowote tangu taifa hilo la Kizayuni lilipobuniwa ndani ya ardhi ya Falastini miaka 75 iliyopita. Maafisa wa Israel wamesema zaidi ya wanamgambo 140 wameuawa katika siku nne za mapigano ndani ya hospitali hiyo, mapigano ambayo yamekuwa yakiendeshwa nje na ndani ya hospitali, huku mauaji ya kikatili ya jeshi vamizi la Israel yakiwa bado yanaendelewa katika maeneo mengine na hapo katika hospitali. Hakuna taarifa sahihi zinazothibitisha kuwa watu 140 waliouliwa ni wapiganaji wa hakika wa Hamas, kwani hospitali hiyo inahudumia mamia ya wagonjwa na Hamas imekanusha mara zote kuwa hakuna shughuli za kijeshi zinazoendeshwa ndani ya hospitali hiyo. Waziri Mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu aliapa eti ataliangamiza kabisa kundi la Hamas ambalo yeye mwenyewe na bila aibu yoyote analiita kuwa kundi la kigaidi, huku akiungwa mkono katika dhana hiyo potovu na Marekani na Umoja wa Ulaya, Ujerumani na mataifa kadhaa ya Magharibi, katika hali ambayo kiuhalisia Hamas ni taasisi ya Wafalastini inayowaunganisha raia wote wa Falastini kwa madhumuni ya kutaka kupigania uhuru wa nchi yao inayokaliwa kwa mabavu na Mazayuni kutoka katika nchi mbalimbali za Ulaya. Nduli Netanyahu amekuwa pia akikaidi miito ya jumuiya ya kimataifa inayomtaka kuachana na mpango wake wa kuishambulia Rafah, lakini amesema maandalizi ya operesheni ya kijeshi katika eneo hilo la kusini mwa Gaza huenda yakachukua muda kidogo. Licha ya kuwa mshirika mkuu wa Israel, Marekani imetangaza mara kadhaa kupinga mpango huo wa kulishambulia eneo la Rafah ambalo limekuwa kimbilio la Wafalestina zaidi ya milioni 1.2 waliohama makazi yao kufuatia mapigano ambayo tayari yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 31,900. Hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na wanamukawama wa Hamas. Juhudi za kufikia makubaliano ya usitishwaji mapigano bado zinaendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameanza hapo juzi ziara yake ya sita katika eneo la Mashariki ya Kati tangu kuanza kwa mgogoro huo Oktoba 7, 2023. Alikuwa nchini Saudi Arabia na akifuatana na mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo mwanamfalme Faisal bin Farhan kujadili mzozo wa kiutu wa Gaza na juhudi za kuongeza msaada kwa Wafalastini. Baadaye anatarajiwa kuelekea huko Israel baada ya ziara fupi nchini Misri. Akiwa mjini Brussels nchini Ubelgiji kwa mazungumzo na viongozi wa Ulaya hapo juzi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema vita vinavyoendelea huko Gaza hakuna kinachoweza kuhalalisha vitendo vya kuchukiza vya Hamas mnamo Oktoba 7 na hakuna kinachoweza pia kuhalalisha adhabu ya pamoja ya watu wa Palestina. Aidha, Waziri Blinken amesema Marekani imewasilisha kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa rasimu ambayo inapendekeza kusitishwa mara moja kwa mapigano sambamba na kuachiliwa kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na kundi la Hamas, na amesema ana matumaini kuwa nchi nyingi zaidi zitaunga mkono azimio hilo. Wakati huo huo, jeshi la Israel katika taarifa yake iliyotolewa mnamo siku ya Jumatano Machi 2024 limedai kuwaua watu 90 wenye silaha Na kuwakamata wengine 160 katika operesheni yake kwenye hospitali kubwa ya ukanda wa Gaza ya Al-Shifa. Israeli inadai kuwa wapiganaji wa Hamas hutumia mahandaki ya hospitali hiyo kujificha na kuratibu mashambulio yao. Mara kadhaa Hamas na wahudumu wa afya katika hospitali hiyo wamekuwa wakikanusha kuwa hospitali hiyo hutumiwa kwa madhumuni ya kijeshi au kuwahifadhi wapiganaji. Wakati hayo yakijiri, familia za mateka na wanaharakati wameandamana na kuzuia barabara kuu ya mjini Tel Aviv wakishinikiza serikali ya Israeli ambayo imeshindwa kuwakomboa mateka kwa kutumia mbinu za kijeshi kufikia makubaliano yatakayowezesha mateka zaidi kuachiwa huru. Aya Megza ni mwanafamilia na mmoja wa mateka walioachiliwa huko Gaza. Kuna wazee huko Gaza waliotekwa pamoja na wanajeshi, watoto wachanga na wanawake. Tunataka warudi nyumbani, hatutaki wafe. Serikali ya Israel inapaswa kutimiza wajibu wake. Tunaitaka ifikie makubaliano haraka iwezekanavyo. Serikali ihakikishe inadhibiti hali hiyo na kuwarejesha japo baadhi yao haraka iwezekanavyo, alisema Mezga. Watu wengine 28 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel katika kambi ya wakimbizi ya Deir al-Balah, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema pia kuwa analenga kuanzisha operesheni huko Rafah. Haya ndiyo yanayojiri katika siku chache zilizopita ambapo Israel imeendeleza mauaji yake ya kiholela bila kuwa na mpangilio wa namna yote, na wamekwenda wakaishambulia hospitali ya Shifa ambao mna watu chungu mzima ambao wamekimbia mapigano wamejihifadhi. Kuna wagonjwa na majeruhi maelfu wako pale ambao wamekaa pale kwa ajili ya kutaka msaada wa kitabibu, lakini Israeli imeweka majeshi yake nje, hakuna anayetoka ndani ya hospitali wala anaingia ndani ya hospitali, na wamekuwa wakiingia na kuwakamata watu na kuwaua na kudai kuwa hao wanawaua ni Hamas. Hakuna ushahidi unaothibitisha kwamba watu 140 na wale watu 90 na 28 waliouliwa kwamba hao ni Hamas, kwa sababu hakuna dalili inayomwonyesha mtu kuwa huyu ndio Hamas. Lakini wamekuwa wakimkamata kila wanaitaka kumkamata na kuondoka naye ama kumuua pasipokuwa na sababu, huku akisingizia kuwa ni Hamas. Majeshi ya Israel yamechanganyikiwa kwa sababu mpango wao wa wiki moja, sasa tunaenda katika mwezi wa sita. Baada ya kumalizika siku chache zinazokuja tutaingia mwezi wa sita sasa wa mapambano badala ya wiki moja ambayo Netanyahu alikuwa amepanga. Hii ni kuonyesha namna gani majeshi na makomando wa jeshi la Israeli walivyofeli katika operation ya Gaza ambapo imekuwa ni vita kamili badala ya kuwa ni operation. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.